Hii hapa ni nini?
Hiyo double kick hiyo.
Double kick hiyo, sio? Kwa hiyo mwanzo umeshtua kwanza, baada ya kushtua ukasema ngoja niende Micheweni, au sio?
Si hivyo.
Ehe.
Unajua mimi nilipotoka nyumbani kuna mtu hiyo kaninunulia kama juisi.
Ehe. Ehe, kama ni juice. Kwa hiyo ni juice.
Lakini sasa katika kunywa nikaona chungu, ina maana naitia mfukoni sijainywa tena.
Ah, maneno hayo mwambie mtoto mdogo.
Kweli mama, sina siara, kweli kweli mama.
Double kick maana yake nini? Double kick.
Mimi ndo sijui.
Ah, basi wewe mpumbavu. Kama wataka kunywa vitu ambavyo huvijui, double kick huu ni ulevi.
Eh.
We ukaamua kushtua kwanza, baada ya kushtua ukasema ngoja nikamalizie stimu Micheweni. Sasa Micheweni, mtu akiingia Micheweni awe na nidhamu. Ushanifahamu? Unafahamu? Lakini huku
Sasa
Huyo unazungumza naye unajua nani?
anayekanyaga hii Micheweni,
Huyo.
huyu simjui.
ndo maana ndo nakwambia anayekanyaga hii Micheweni kwa masuala yoyote ambayo hayana nidhamu, nafikiria wilaya itamshughulikia. Sasa wewe unatoka na panga huko unakuja kufanya uvunjifu wa amani, au sivyo? Huu unaitwa ni uvunjifu wa amani. Taratibu zipo, fuata taratibu. Ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, kituo cha polisi kipo. Umekosewa, ingia ufuate taratibu. Lakini unafanya kushtua kwanza. Ukisha kushtua unasema panga liko wapi? Unashikilia panga unakwenda majumbani. Sasa basi, mimi nikwambie, mtu yoyote, hili ni funzo kwa yoyote yule anayeingia kwenye wilaya hii, awe na nidhamu, afuate taratibu. Ushanifahamu? Umekosewa, fuata taratibu zipo. Huwezi kufanya uvunjifu wa amani kiasi hichi. Umenielewa? Kwa hiyo we leo utalala Micheweni pale, au sivyo? Utakuwa ushafaidika na hilo ambalo umelikusudia.
Si lengo langu mimi, lakini kama wataka niweka pale sawa.
Ehe, lengo ni nini? Utalala Micheweni pale leo.
Mjomba, mimi huku ninaoa. Lakini hatima yake kuoa na mwanangu mimi huku. Ina maana mwanangu mimi simjui alipo.
Mke unayo?
Mke nimemwacha, lakini mwanangu mimi simjui alipo.
Ndo mwanao huyu au ulikuwa unakuja kumkata mtu kichwa huku? Eti na hii pombe na hili panga? Wewe fuata taratibu tu, mambo yote yatakwenda sawa. Na mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 7 hatakiwi kukaa kwa baba kisheria, akae kwa mama mpaka akitimia umri wa miaka 7, basi utampata mtoto wako. Lakini tu ulikuwa ufuate taratibu. Kuachana haimaanishi kama ndio ugomvi, au sivyo jamani?
Ndio, ndio.
Mkiozeshwa pale si mnaambiwa mnaoana kwa wema, mkiachana muachane kwa wema.
Eh, kwa wema.
Unaona mpaka mwisho wa siku unakwenda kuwashikia watu mapanga. Sivyo, usifanye hivi.
Poa hivyo ndio.
Ushanifahamu hivyo? OCD alale Micheweni. Watu kama hawa si tuwalaza Micheweni tu.
Mimi Hatibu Hamadi Mbwana ambaye ni shehe wa Shehia ya Kiuyu Mbuyuni. Tokeo linalotokea leo ni kuwa nakuja itwa ni baba wa watoto huyo, kwamba huyo kuna uhalifu hasa katika mle nyumbani mwake. Sasa napokwenda mle nyumbani mwake kakitako huyu kijana. Sasa hojua vijana kwamba ye mfanya vipi, badala ya kufanya hivyo, halafu yeye kanchukua lile panga mule kanizungusha hivi. Sasa watu hajapika majumbani mwake. Huyo kijana atoka mkoani. Sasa kankuja huku kwa kutaka mwanake, lakini hakuja kiutaratibu, kankuja kwa kinguvu. Mtu hakatazi mwana wake, lakini kankuja wewe ataka mwana wake, na kisheria haiko hivyo.